Tayari kimeumana eh?
Sorry baba. Hii ni nani huyo? Hii picha.
Kuna picha huyo.
Mfanyakazi mwenzangu.
Sasa ndo hivi, ndo picha mpigana hivi.
Si ile tu kwenye group ama?
Group ndo mnakisi kabisa.
Wewe umeona vibaya. Wewe umeona vibaya.
Eti nimeona vibaya.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mtazamaji, na hii ni kapo namba 4 kutokea Kilwa. Kumbuka hii ni Kusini Best Couple Challenge. Tunatafuta kapo bora ambayo imenyooka, haina makando kando. Challenge ni ile ile namba 1, uaminifu. Brother, nakwaje?
Safi, nakuaje?
Kwema?
Safi tu.
Shemeji, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sawa. Hivi mtu kwa mfano sasa hivi akija akakuuliza swali, unamwamini mume wako? Unamwamini?
Ndio namwamini.
Sawa. Mna ndoa ya miezi 3 uliniambia hivyo, si ndio?
Mm.
Unaamini ndoa ya miezi 3 inatosha kuwa kipimo cha kuwaona nyinyi mnaaminiana? Au ni vile bado washamba wa ndoa?
Hapana. Namwamini.
Ulisema mlikuwa na mahusiano ya miaka 3.
Mm.
Then mkaoana. Nikikwambia sasa hivi labda umuelezee hapa jamaa anaitwa Martin.
Naitwa Martin.
Martin ni mtu wa aina gani?
Martin ni mtu aina gani? Kwa upande wangu ni mtu ambaye ananijali, ananisikiliza. Yaani ni mtu ambaye sijui ni mzungumzaje, lakini amenyooka.
Nani alimshauri mwenzake kwamba bwana kuna yule content creator ametoa challenge twende tukashiriki, kwamba tunaamini tutashinda, kati ya wewe na yeye?
Mume wangu.
Kwa nini ulimshawishi shemeji mje kushindania milioni 3?
Nipime yani jinsi gani ananipenda, yani
Inamaanisha umwamini au muamini?
yeah, simwamini.
Umwamini?
Yeah.
Sasa uliwezaje kumwoa mwanamke ambaye umwamini?
Ushauri tu kutokana na wazazi vile kuwasikiliza.
Bro, umedate na binti wa watu miaka 3, bado umwamini?
Siwezi nikafikia mbali kwa sababu I can't explain.
Sawa. Kuna kitu kinaitwa simu. Simu ina nafasi gani katika kujenga na kubomoa mahusiano kwa unavyodhani wewe?
Kwa ninavyodhani mimi, simu ni vikwazo vya vitu vingi. Inaweza ikaharibu mahusiano au kujenga. Unaona? Sasa kwa upande wake sijajua anachat na nani, sijajua anaongea na nani, maana muda mwingi mimi nakuwa kazini, nikirudi nyumbani nimechoka, fanya michezo yangu mingine.
Shemeji, simu vipi?
Mm.
Haileti kashikashi kwenye ndoa yako?
Hapana.
Hapana. Unahisi simu ina nafasi ya kuharibu mapenzi au ndoa za watu? Au kwa nini ndoa za watu wengi zinaharibika kwa ajili ya simu?
Yeah. Mimi siwezi kuzungumzia ndoa za watu kwa sababu sijui wanapitia nini.
Kwa ndoa yako wewe ukichukua kama mfano,
Kwa ndoa yangu mimi
mmeweza kushinda jaribu la simu.
sijawahi kuona shida hata kwenye simu kwa sababu nishika muda wowote naotaka.
Unaishika muda wote unaotaka.
Mm.
Kweli?
Mm.
Brother, unaona unashika simu ya shemeji muda wowote, unaingia sehemu yoyote.
Yeah, naishi. Yeah. Yeah, naingia.
Kama ni hivyo basi nyinyi hii challenge yetu itakuwa ni wa kwanza kabisa kuishinda kwa urahisi. Kama ni kweli, hamtuigizii. Ni kweli brother?
Yeah, of course.
Shemeji, ni kweli?
Mm, kweli.
Sawa. Challenge yetu ya kwanza hapa katika shindano letu inaitwa uaminifu. Na uaminifu huu sisi tutaupima kwa kuangalia simu. Kwa hiyo kama nyinyi waga mnashikianaga simu sana na hakuna noma, mnaweza hii challenge mkapiga max nyingi. Challenge ipo hivi, mtabadilishana simu. Shemeji utampa simu yako brother na brother atakupa simu yake. Mara baada ya hapo nitaanzisha stopwatch. Ndani ya dakika 1 kila mtu ataikagua simu ya mwenzake, ataingia sehemu yoyote ile anayoitaka. Mwishoni tutaangalia, je, kuna chochote amekiona? Mpo tayari?
Yeah.
Yeah.
Shemeji upo tayari?
Mm, niko tayari.
Brother upo tayari?
Of course.
Naomba toa pattern simu yako. Au anaijua lock?
Anaijua ndio.
Anaijua lock yako?
Yeah.
Shemeji na wewe huyu anajua lock yako.
Ndio.
Basi mpe atoe mwenyewe. Hebu toa lock yake nione kwanza. Kabla hujatoa, ngoja usitoe. Hebu toa lock yake nione.
Bwana mtazamaji, hawa hadi loki wana share. Safi.
Yeah.
Bwana jamaa ametoa loki, shemeji. Ah! Hongereni sana jamani. Bwana mtazamaji, unaona mambo hayo? Kuna watu wamenyooka hivi, rula ijitafute. Sawa. Mimi niko na stopwatch hapa, naomba nikae hapo katikati yenu, maana muda huu kuna mambo mengi waga yanatokea hapo. Kwa hiyo nakaa hapa kidogo ku avoid. Hii ni stopwatch. Kama nilivyowaambia, dakika moja za kukagua simu ya mtu wako. Nenda sehemu yoyote. Mara baada hapo tutakuja kufanya mahesabu tujue je, tumepata faida au tumekula hasara. 1, 2, anza. Bana ametokea Kilwa hawa, Kilwa Masoko mpaka hapa Ruangwa Pride Hotel ambapo hii challenge inafanyika. Noma eh?
Samahani.
Tayari kimeumana eh?
Sorry baba. Hii ni nani huyo? Hii picha.
Kuna picha? Huyo.
Ya, huyu mfanyakazi mwenzangu.
Sasa ndo hivi, ndo picha mpigana hivi.
Si ile tu kwenye group ama?
Group ndo mnakisi kabisa.
Wewe umeona vibaya. Wewe umeona vibaya.
Eti nimeona vibaya.
Hamna kesi hapo shemeji. Si wamekumbatiana.
Hii kabisa ndo kukumbatiana, ndo mfanyakazi mwenzio mnakumbatiana. Mbona wengine hawakumbatiani?
Hapo inaonyesha wamekumbatiana mbele za watu. Ilikuwa siku ya nini brother? Mbona kama mlikuwa
Ah, ilikuwa kwenye birthday tu.
birthday kazini ilifanyika?
Hukuniambia, lakini kama kuna birthday.
Yeah.
Ah, kweli inaonyesha ni eneo la kazi. Hebu angalia.
Lakini hukuniambia kama kuna birthday papa.
Sasa vitu tu vya emergency tu vimetokea. Yaani nilitambulishwa tu ile kama surprise tu basi.
Mbona kila kitu kikitokea kazini kwenu unaniambia why hivi?
Kila kitu anakwambia. Kila kitu.
Lakini hii hujaniambia.
Ah, sorry, nisamehe.
Kawaida tu yani.
Kawaida tunasema
Kawaida ungekuta kwangu ungechukulia kawaida.
basi aishi. Au watakufika mbali.
Shemeji, mimi nilijua labda umekuta message za mapenzi. Picha tu watu wamepiga wanalishana keki ofisini.
Picha. Ni mume wangu, lazima ni na wivu naye. Sio rahisi hivi yani.
Sawa, mbali na hicho kuna kingine umeona?
Hamna, ni hiyo tu.
Brother, kuna chochote umeona?
Hamna, sijaona chochote.
Ah, ulete niangalie mimi. Sio kama natuletea uuni hapa. Bana, ngoja niangalie mtazamaji. Mwisho ikawa ingawa hawa na wengine waliotoka hawakutani. Kuna namna tuna restrict very well. Naingia kwenye message. Yale inaonyesha na mashosti wengi.
Na marafiki.
Uogope watakuchukulia na nini mume wako? Maana unaonekana una chat na mashosti kuliko unavyo chat na mume wako. Brother, namba yake si ndio hapo?
Yeah.
Una mashosti wengi sana. Ngoja niende WhatsApp huku nako niangalie hapa search hapa. Kwani search tu mpenzi wangu. Hamna kitu. No result. Nicha search tu nakupenda. Dawa unaitwa na?
Naitwa Jacqueline.
Ila humu unaona umeseviwa dunia yangu. Yaani na jamani anaonyesha neno nakupenda WhatsApp amekwambia wewe tu, inawezekanaje?
Kwa sababu na yeye tu.
Ah. Yaani nakupenda umemwambia huyu tu?
Sina kumwambia zaidi yake.
Hamna vitu ulivyoficha ficha. Haya bwana. Na huku tuangalie kidogo. Kwa hiyo unaamini kwamba hatakiwi kupiga picha na wanawake wengine
Bila ruhusa.
mpaka ruhusa? Message. Hamna mafaili ambayo unaficha ficha brother, labda unaweka zile nini nini.
Hamna.
Bwana mtazamaji, huku message zipo za kutosha, lakini sijaona chochote. Sasa jamani nyinyi, au ndio mambo ya ndoa kwamba ndoa changa bado. Tuwape muda, vina muda. Vina muda basi.
Kesho na kesho kutwa tutasikia mara amezaa nje. Brother, utafanya vitu kama hivyo?
Hamna.
Sawa, mimi natamani kujua kitu cha mwisho kutoka kwako shemeji. Hiki ni cha mwisho. Wanaume wengi especially wanaotutazama pale huwa wana mtazamo tofauti sana kwa wanawake ambao wanachora tattoo. Lakini wewe umechora tattoo na unaonyesha umenyooka sana kwenye ndoa yako. Una nini cha kuwaambia labda?
Cha kuambia wanaume wanaochukulia wanawake
Wanaochukulia wanawake wanaochora tattoo kwamba wanawake fulani hawafai.
Kila mtu na mtazamo wake. Kwa mimi sasa, yani kwa upande wangu mimi tattoo nimechora kama urembo, kwa sababu ni jina tu, sio maana lina mambo mengi Emiliana. Hana mambo mengi.
Martini si ndio huyo hapo?
Eh, ni mume wangu.
Nimemchora kabisa. Brother, unajisikiaje brother kuchora tattoo jina lako?
Ni urembo tu.
Faraja kabisa.
Kwa hiyo shemeji, wewe mambo ya tattoo haya kuhangaishi.
Sumbui.
Wewe unaangalia upendo wa dhati.
Mimi siangalii tattoo, naangalia mtu.
Mtu. Hiyo ni kapo namba 4 kutokea Kilwa. Bana, kama ulivyoona wamekaguana, sasa unaweza kumpatia simu yake naye akachukua yako. Kama ulivyoona wamekaguana simu na kila kitu. Sisi tunaangalia tulichokipanga. Kama uaminifu ni kukaguana simu, kama kuna chochote wamekifanya huko sisi hatujui na hatutakiwi kufuatilia sana. Sisi tunafuatilia la hapa ndani. Kama ambavyo imeada, mimi mwisho wa siku narudi kwa wakuu wangu ambao wao ndo waamuzi katika haya mashindano. Chief Judge, Meneja Selenge, una kipi cha kusema, lakini pia marks ambazo unawapatia hii kapo yetu kutokea Kilwa?
Ndio.
Kumbuka wao ni wanandoa na ndoa yao ni changa, ina miezi 3.
Kwanza kabisa hii ni absolutely perfect duo, tunaweza tukasema kwamba yani wanaaminiana in short, japokuwa mmoja amesema kwamba muamini mwenzie. Kwa hiyo kwa upande wangu nitatoa 8 kutokana na uaminifu kwenye hii stage wamepita 8, na kutokana na hizo mbili mmoja amesema muamini mwenzie kidogo. Kwa hizo mbili nimefanya discount kutokana na uaminifu kuwa mdogo kwa mtu mmoja, kwa mwenza mmoja. Kwa hiyo mimi nitatoa 8 kati ya 10.
Bana, Chief Judge Meneja Selenge ametoa max 8. Judge namba 2 Angel, unatoa max ngapi kwa hii kapo kutokea Kilwa?
Natoa max 8.
Max?
Max 8.
Kwa nini max 8 na una neno gani la kuwaambia?
Kwa sababu mmoja anamwamini sana mwenzie na naona wanapendana kiukweli kweli, sema wasiwasi ni lazima.
Kwa hiyo wewe unamsupport kwamba kuwa na wasiwasi na yule ni jambo la kawaida kibinadamu.
Yeah, kwa sababu ni wote binadamu. Kukosea kupo, ila wajitahidi wawe wanaelekezana, wanayamaliza.
Brother, una neno gani la kumwambia mke wako? Umepata max 8 kwa jaji namba 2 na umepata max 8 kwa chief judge. Jumla mna max 16. Mpaka sasa hivi hakuna kapo yoyote ambayo imepitia hii challenge ikachukua max 16. Una lipi la kusema na una lipi la kumwambia mke wako?
La kusema mimi ni kuwa
Sauti.
La kusema kwangu mimi nampenda sana mke wangu.
Unampenda.
Yeah.
Kwa nini ulisema muamini pale mwanzoni mwa maelezo au bado iko vile vile?
Na kutoka nishashika simu yake muda mwingi na sasa hivi pia nimeenda sehemu nyingi, pia hamna mabadiliko yoyote.
Shemeji, wewe una lipi la kusema? Mmechukua max 16. Sio mchezo, mmekosa max 4 tu.
Nampenda.
Unampenda. Sawa. Basi Mungu akipenda, kama mtapita, tutakutana kwenye challenge inayofuata ambayo sitowatajia jina lake. Hivyo ni waruhusu, mnaweza mkaenda, then tutakutana. Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni kapo namba 4. Tumemaliza challenge yetu ya uaminifu. Tunaisubiri kapo namba 5 tuhitimishe nayo kabla hatujaingia kwenye challenge nyingine. Naomba msaidie maiki zangu. Basi mimi niwashukuru sana. Mungu akipenda, kama mtapita, tutakutana kwenye next stage. Asanteni sana. Bana, inaondoka hiyo kapo namba 4, tunaisubiri kapo namba 5. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.